Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana. Nashukuru kwa kukaribishwa katika mkutano huu mkubwa katika Chama cha Maendeleo na Demokrasia Tanzania, CHADEMA. Mimi ni mwakilishi kutoka Chama cha Walemavu Tanzania, CHAWATA, nikiwakilisha shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania. Nashukuru kwa kupata mwaliko siku ya leo, na sisi kama jamii katika makundi maalum tunashukuru kwa uongozi wa chama, hasa mwenyekiti, kwa kuweza kutualika, na tunautakia heri na baraka mkutano wetu huu wa leo uweze kufanikiwa. Lakini kuna mambo ambayo ya kuzingatia inabidi nieleze kama mwakilishi kutoka kwenye vyama vya watu wenye ulemavu. Sisi watu wa makundi maalum tuna mahitaji mengi ambayo yanahitaji. Moja hapo ni miundombinu. Nafikiri mimi ni mlemavu wa viungo, nimefika hapa, miundombinu sio rafiki sana. Lakini pia huu ni mkutano mkubwa na unaangaliwa na vyombo vingi vya habari. Kwa hiyo pia bado sijaona wawakilishi ambao wanaweza kuwakilisha ndugu zetu viziwi, yani wale wakalimani wa lugha ya alama. Kwa hiyo naomba uongozi wa chama sehemu yoyote itakapokuwa na matukio kama hayo waweze kupata wawakilishi wale ambao watakuwa watawafanya na ndugu zetu watu wenye ulemavu wa kusikia nao waelewe nini kinachoendelea. Kwa sababu na sisi pia huwa tunatamani kujiingiza katika siasa, lakini bado inakuwa ni ngumu kuweza kufanikisha kutokana na kutokufahamu au kutokuelewa kinachoendelea hasa kwa ndugu zetu wenye uziwi na kwa watu wenye ulemavu. Mimi naweza angalau nimepanda, lakini kuna wengine, tuna vyama vingi vya watu wenye ulemavu ambao vinahitaji. Kwa hiyo naomba kama ombi kwamba mtakapoitisha tena, mtakapotuhusisha sisi kama vyama, mkituita, basi mtuandalie kidogo mambo ambayo yanaweza kutusaidia na sisi tukaweza kushiriki kikamilifu. Asanteni.
Nimshukuru sana kwa ujumbe wake, lakini pia katiba yetu imezingatia na haswa kwenye wajumbe wa kamati kuu wanaochaguliwa 8, kwenye katiba iko ni lazima pawepo na walemavu. Na kutangazia mkutano huu, kati ya wagombea 8 watakao kwenda kuchaguliwa, wako walemavu wawili wameomba ujumbe wa kamati kuu na wamepitishwa kugombea. Hayo mengine tutayazingatia. Ndugu zangu wa kasi, mko tayari kwa neno? Naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka shirika la Konrad Adenauer Stiftung, ndugu Damas Nderumaki. Karibu.
Peoples! Mimi naitwa Damas Nderumaki na mwakilisha mkurugenzi wa shirika la Kasi Tanzania Bwana Daniel Elinashokat. Kwa niaba ya Daniel Elinashokat na watendaji wake wote tunawapongeza sana CHADEMA kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya hasa ya kutetea demokrasia. Mnatetea demokrasia pasipokuwa na hofu, pasipokuwa na uchoyo, pasipokuwa na hiana. Tunampongeza sana mwenyekiti Freeman Mbowe kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba anawaongoza. Sisi kama tungeambiwa tuwapime, kipimo chetu tungefanya ni cha furaha. Ukiangalia wanachadema wote, wawakilishi kutoka mikoa yote wana furaha. Kwa hiyo furaha inatuonyesha kabisa kwamba mna nia na mmemwamini kiongozi wenu. Kwa maoni yangu mimi binafsi, ningeambiwa nimchague mwenyekiti kukiwa na demokrasia, lakini kukiwa na demokrasia halafu nina nafasi, basi mwenyekiti aliyekuwepo ni mwenyekiti bora. Peoples, asanteni kwa kunisikiliza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuwaleta viongozi wetu wa dini kwa ajili ya kutoa neno la kuhitimisha, Nitaomba kwa dakika moja nimlete mgeni wako maalum Mwalimu Azaveli Lwaitama awasalimie mkutano mkuu.
Peoples! Peoples! Salamu zangu ni zile zile nilizotoa kwa wazee wa Chadema. Moja, ufupi nao ni tatizo. Moja, mimi ni mwanachama wa Chadema. Ni mwanachama wa kawaida tu. Kama wanachama walivyo wengi wa kawaida, si ndio bwana? Na ndani ya Chadema kuna watu ambao wana mali na wengine hawana mali, lakini wote wanaunganishwa na kwamba wanakubali kwamba adui mmojawapo ambao tunapambana naye ni umaskini. Yaani umaskini ni adui kama ilivyo maradhi. Mimi kadi yangu nilipewa na Kigaila. Kigaila ni mjamaa ndani ya chama cha kilichoanzishwa na mabepari. Kwa hiyo kuwepo kwangu ndani ya Chadema ni kuwakaribisha wajamaa wengine wajiunge na hiki chama, kwa sababu hata na chama kile kingine ambacho niliachana nacho tangu 73 ni cha mabepari vile vile. Ila wale ni mabepari wanaopenda kudanganya watu kwamba ni wajamaa. Mimi napenda chama cha mabwenyenye, mabepari, lakini ambao wana utu. Unaona bwana? Wanatetea sera kwa mfano ya elimu bure mpaka chuo kikuu, sio kama haya naye yaona chuo kikuu ya mikopo, unamkopesha nani? Lakini vile vile ni kwamba hiki chama kina maneno mawili ambayo ni muhimu sana katika zama hizi, zama za miaka 58 baada ya kupata uhuru: demokrasia na maendeleo. Bila maendeleo demokrasia inahatarishwa, lakini bila demokrasia maendeleo itakuwa au ya kuswagwa au ya kufugwa au ya mtu ambaye ana tofauti na mnyama ambaye anafugwa. Vile vile ni kwamba maendeleo bila demokrasia yanaweza kawa yananufaisha watu wachache, vipaumbele vyake vinatengenezwa na watu wachache. Mtu anaweza kawa anatembea na hela yake anagawa, mtu anaweza kawa anatembea anagawa barabara. Sasa mwenyekiti wetu amesema tuwe na nidhamu. Mimi sizungumzi juu ya mtu mimi. Yaani mtu anaweza kawa anaamua kwamba reli tutajenga lakini mikopo kwa wanafunzi tutachelewesha. Lakini kama tungekuwa na bunge linalokaa na kujadili, labda tungebishana, si ndio bana? Mtu yani, kwa hiyo wakati mwingine hata kukosekana kwa demokrasia kunaweza kukabadilisha vipaumbele vya maendeleo. Unaweza kukuta mtu labda anafikiria kwamba labda mtu mmoja ameamua kwamba labda tuwe na ndege, wakati ambapo hospitali labda hazina madaktari na wanafunzi wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, hawajaajiriwa. Sizungumzi juu ya mtu, yani nazungumza juu ya umuhimu wa demokrasia. Sasa alafu demokrasia unajua ilivyo nzuri, kwamba hata kama mna kiongozi ambaye mnamkubali, mnamruhusu mtu mwingine ashindane naye. Lakini kile chama kingine watu wanahojiwa kwa kufikiria tu. Yaani kile chama kingine mtu kufikiria tu kwamba labda na mimi nigombee. Hata na ndugu yangu mmoja hapa ambaye alikuja kwetu huko alafu baadaye akaenda kuanzisha chama kingine, kule kwao alikokuwa mwanzoni walimzuia asigombee. Sisi chama hiki mtu anagombea, na akigombea hakuna nongwa.
Alafu pili, hiki chama hakuna mambo ya kupita bila kupigwa. Hapa hata ukibaki jina lako tu lazima ipigwe kura ya ndio au hapana. Sasa wengine akipigiwa kura ya hapana inakuwa nongwa. Eti anarudi kwao. Kwa hiyo mimi nilitaka niseme tu, ni kama burudani, yani msijali sana. Naona mimi nafunga kwa kusema hivi, hapa mmeonyesha maana ya people's power. Unanielewa? Mwenyekiti alikuja hapa akawatuliza, lakini rohoni alikuwa anafurahi tu kwamba hapa hakuna mchezo. Hapa ni people's power.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.